Ile hatua ambayo imetuleta hapa ni kufungua ofisi ya UGM, United Green Movement Party, katika Kilifi County. Mnajua ya kwamba sheria inahitaji kama muko party muwe na ofisi, kuwa na ofisi chache kabisa, at least 24 offices in the country. Hiyo ni kusema zaidi ya nusu ya makaunti yote ya nchi yetu. Tuko sasa, I mean, hii ofisi itakuwa ya 24 na tunaendelea kufungua mengine katika pahali mingine ndio tumikie wananchi. Yangu tu ni kusema ya kwamba mumeona nchi yetu iko wapi. Mumeona vile mambo inaendeshwa nchi yetu, vile ufisadi inaendeshwa nchi yetu. Vijana hawaendi shule, hospitali ndio hizo zimesimama, daktari wanagoma, I mean lecturers wanagoma, SHA imeshindwa. Sasa mambo imeharibika, na sio kwa sababu hakuna pesa ya kufanya hiyo, ni kwa sababu pesa imeibiwa na imechukuliwa pahali ingine badala ya kupelekwa huko. Kitu nataka kuhakikishia ni kwamba mkinipatia nafasi, tutarekebisha hayo mambo. Pesa ya serikali itatumika kulingana na vile inatakikana kutumika, ili hata wale investors wanataka kuja wakuje waanze biashara hapa, ndio nchi yetu vijana wawe na kazi. Asante sana, ninawashukuru sana kwa nafasi ya hii mkuja, tuendelee pamoja. Vijana, kitu nataka kuwaomba, tafadhali mjiandikishe. Yule ambaye hajaandikisha, nyinyi mumejiandikisha, lakini muko na ndugu ambao hawajajiandikisha. Zungumza na wao wajiandikishe, wakuwe na kura, ili siku ya ile ya kura tupige kura. Na kitu ingine, tafadhali, watu watakuja hapa na pesa, akupatie pesa, lakini fikiria huyo mtu kwanza, hiyo pesa ametoa wapi? Sio yake. Mchunge, mjue kwamba hiyo pesa sio yake. Hiyo ni pesa amewaibia, anakuja hapa anawapatia, mnampigia kura, tunaendelea kuwa pahali hapo hapo hapo. Tunaendelea kuwa hapo na zaidi hata tutaenda chini. Musikubali kudanganywa na pesa kidogo, shilingi 500, shilingi 1000. Hiyo 1000 itakuja kukusaidia nini?
Hakuna.
Mchunge, musiuzwe kwa shilingi 1000 au shilingi hata 500.